Oh, habari.
Bila shaka umeweza kushuhudia mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Azam FC. Wewe kama kocha unaweza ukasema una neno gani la kuzungumza katika mchezo huu?
Bo, utazungumuza kitu gani? Nyi wenyewe mnaona kama Yanga kila siku wanapandisha, kila siku wanaongezeka. Unajua nani, Yanga walichelewa kidogo kwa kufanya pre-season. Walichelewa. Na hapa sasa biko nakamilisha kwa kupata ile fasi yenyewe walikosea ile pre-season, na ile live ya wachezaji polepole iko napanda. Live iko napanda, na unajua ni wachezaji wenyewe biko na experience kubwa, wengi wanacheza matimu ya taifa, wengi walishacheza mamechi ya kubwa sana, unasikia, na ile inapatia combination inakuwa rahisi kwa timu.
Zahera, tumeona Fiston Mayele ameonekana kuwa mwiba sana katika lango la wapinzani, lakini pia Heritier Makambo kipindi alikuwa kocha mkuu Yanga alikuwa mwiba, lakini kama sasa Mayele amekamata nafasi yake, unadhani tutegemee siku moja kuiona bato ya namna moja nyingine?
Haiko asema Mayele anakamata fasi yake, unasikia? Haiko asema Mayele anakamata fasi yake. Mayele alianza mechi ya kwanza ya ligi akaingiza goli, okay? Wakati unaanza mechi unaingiza goli, watakutoa mechi ya itafuata, watakutoa. Sasa Mayele anaendelea nafasi hiyo, sio kusema kama Mayele ni zaidi ya Makambo. Ingekuwa Makambo ndio angeanza pale leo, ungeniuliza mbona Mayele acheze, unasikia? Wakati Makambo angeanza, Makambo angeingiza goli, angeendelea. Makambo atasubiri kipindi yake itafika, na Makambo ataonesha uwezo wake, unasikia? Wakocha wana plan. Hata mimi niko kocha, mchezaji anaingiza goli leo, anaingiza kitamtoa. Mayele ndio alianza, unasikia? Alianza mechi ya kwanza ya kufungula ligi, mechi ya Simba, akaingiza goli, hawezi mtoa, unasikia? Na haikuwa sema Makambo ni mubaya au ni mubovu au no plan. Wakocha wanafanya vizuri juu Mayele alianza, anaingiza goli, anaingiza goli. Makambo atasubiri mpaka siku atapata fasi na yeye ya kuanza, akaingiza goli naye vile vile ni sawa.
Performance ya Yanga kwa raundi hizi nne za kwanza za NBC Premier League ukilinganisha na vikosi vingine, je, tutegemee kuiona Yanga ikiendelea kuimarika kila siku?
Kila machi na plani yake. Wanawina leo, kesho wataanza kutayarisha mkichwa, mechi itafuata. Okay? Kila mechi inabakia mechi karibu 30 kama 26, iko mechi mingi sana. Okay? Na kila mechi ina historia yake. Na ndio maana walisemaka Jumatano, Jumanne, ili Jumaa. Sababu gani iko tofauti? Hawakuwapa ile masiku yote wakwenda na siku na nani na nani moya, wawaite wote Jumatano, Jumasita mara namna moja. Kama kuna tofauti na mamechi na tofauti wake. Leo ni Azam, kesho ni Ruvu Shooting, kesho kutwa ni mwingine. Na kila historia club wachezaji wote wanajitayarisha kwa hiyo. Mental yao iko kwa objectif, lengo walipewa. Na hivi polepole kila mechi inakuwa na historia yake. Kesho wanaanza kutayarisha mechi itakayokuja.